Kama tunavyofahamu, bonde la mto Ruaha Mkuu ni moja kati ya mabonde manne yanayounda bonde la mto Rufiji. Na bonde hili linajumuisha mikoa 7: Iringa, Njombe, Mbeya, Morogoro, Dodoma, Singida na Tabora. Bonde hili ni maarufu kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi, shughuli za kilimo, ufugaji, uvuvi, uchimbaji mdogo wa madini, viwanda vidogo, uhifadhi, utalii na kilimo cha umwagiliaji, ambapo zaidi ya wakulima 45,000 wanatumia maji hayo kwa umwagiliaji. Maji hayo pia huchangia katika ustawi wa ekolojia ya hifadhi ya taifa ya Ruaha na pia katika uzalishaji wa umeme katika mabwawa ya Mtera na Kidatu. Hata hivyo, pamoja na umuhimu huu, kuanzia miaka 1990 bonde la mto Ruaha Mkuu limekabiliwa na changamoto mbalimbali za uharibifu wa mazingira na hivyo kuathiri mfumo wa ekolojia. Hali hii pia ina uwezo wa kuathiri mipango mikubwa ya kimaendeleo inayotegemea bonde hili kwa siku zijazo. Na hii ni pamoja na mradi wetu mkubwa, mradi wa kimkakati wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere Mto Rufiji. Kwa kutambua ukubwa wa tatizo na hasara zinazotokana na uharibifu wa mazingira katika bonde hili, ninawataka wadau katika sekta na ngazi mbalimbali washiriki ipasavyo katika shughuli zote za kuhifadhi mazingira ili tuweze kuokoa mfumo wa ekolojia wa bonde la mto Ruaha Mkuu.